Back in business. Ukiangalia kalenda yako inasema ni 2019, 2019. Kally TV na kupongeza kwa kuweza kufikia mwaka 2019, na baada ya sikukuu za hapa na pale tumerudi tena na kuweza kukudondoshia habari motomoto. Kumbuka unatazama na kusikiza Kally TV kwa habari zote motomoto. Kama hujasubscribe fanya hivyo, do that please, na tuweze kuendelea zaidi. Mwishoni mwa mwaka jana Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliweza kumuita Diamond Platnumz na kuweza kubonga naye mawili matatu, na baada ya kuzungumza naye picha kadhaa ziliweza kuenea mitandaoni kwamba alikuwa nyumbani kwa Mr. President mstaafu, na watu wengi wakawa wanajiuliza ni vitu gani au ni mambo gani Diamond Platnumz ameweza kuzungumza na mheshimiwa. Pia gazeti moja maarufu nchini Tanzania limeripoti kuwa Rais Kikwete alimuita Diamond nyumbani kwake Dar es Salaam na kumpa wosia mzito ambao uligeuka gumzo, huku star huyo akikomaliwa juu ya mambo makuu matatu. Gazeti hilo limesema kuwa Diamond ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa lebo ya WCB alifunguka juu ya wosia huo, huku akieleza ni mambo makuu matatu ambayo aliweza kuzungumza nayo. Diamond Platnumz anasema, nilipokuwa Mwanza, Rais mstaafu Jakaya Kikwete alinipigia simu na kunitaka niende nikamuone haraka iwezekanavyo. Baadaye nilikwenda nyumbani kwake JK jijini Dar es Salaam pamoja na mambo mengine. Nikiwa pale, kitu cha kwanza kabisa alinishauri ni oe, kwani umri unaruhusu. Diamond Platnumz kwa sasa ukizingatia ana umri wa miaka 30. Aliniambia ni muda mwafaka wa kuoa na kutulia, alisema Diamond Platnumz, huku jambo la pili akibainisha kuwa pia alinionya juu ya kuposti video na picha kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha nikitandaza pesa mezani. Hayo aliyasema baada ya mimi kuposti video kwenye Instagram ikimuonesha Tanasha na mimi tukiwa hotelini nikihesabu maburungutu ya pesa juu ya meza wakati Tanasha akipiga selfie kwa kutumia simu janja. Rais huyo mstaafu aliniambia jambo hilo nilofanya halikuwa sahihi, ukitegemea kwamba kuna watu hawana uwezo kabisa wa kimaisha ambao watajisikia vibaya kuniona mimi nikijionyesha kwamba nina pesa. Jambo la tatu ambalo aliweza kuzungumza na Mr. President au Rais Kikwete alichoweza kumwambia Diamond, anasema aliniambia niwe makini na mambo ninayoyafanya, kwani mengine anaweza kunijengea chuki kwa watu. Aliniambia anaweza kuja mtu mbaya kunipongeza kwa mafanikio au jambo lolote, lakini siwezi kumjua kwani atakuwa anakuja mbele yangu akinichekea usoni, lakini moyoni ana chuki. Kwa upande mwingine aliniambia ninaweza kupata matatizo ya kipesa nitakapomfuata mtu mwenye chuki na mimi ataishia kunipa pole tu usoni, lakini ndani ya moyo wake atakuwa na furaha. Hapa nitakuwa nimepata matatizo kwenye maisha yangu. Amebainisha Diamond Platnumz kwamba hivyo ndio vitu vitatu ambavyo Mr. President aliweza kubonga naye, kuzungumza naye. Ikumbuke kuwa katika utawala wake Rais Jakaya Mrisho Kikwete alijiweka karibu sana na wasanii kwa namna moja ama nyingine, huku akionekana kuwa anasupport kazi zao na kuonesha ni mzazi au mlezi mzuri kwa wasanii pia. So hatushangai na wala mtazamaji, msikilizaji wa Kally TV, ni kwamba hakuna linaloshangaza kuona Rais Kikwete anapokutana na wasanii kuzungumza nao mawili matatu, kuwashauri kuhusu mambo mbalimbali ya sanaa na kimaisha pia, ukizingatia kwamba yeye ni mlezi bora, ni mzazi bora wa wasanii wa hii sanaa pia. Kally TV inaweza kutoa shout za kutosha kumpongeza Mr. President kwa wazo zuri la kuweza kumkumbusha star number one artist Diamond Platnumz. Wewe una maoni gani? Una nini cha kumwambia Diamond Platnumz? Funguka, acha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kama hujasubscribe, lakini kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili habari zote zinapotoka waweze kuwa nazo, waweze kuziona, waweze kusikia, waweze kwenda na wakati kama ambavyo Kally TV inavyokwenda na wakati pia.